Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka za Marekani lazima zitoe jibu thabiti iwapo wanajua au la jinsi silaha za Marekani zinavyotumika katika eneo la Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova amesema katika mkutano mfupi katika maoni kuhusu shambulio la kiwanda cha umeme wa maji cha Kakhovka. Kinyume na msingi wa shambulio la hivi majuzi la Kakhovka HPPP, aliashiria taarifa iliyotolewa Disemba iliyopita na jenerali wa Ukraine Andrei Kovalchuk katika mahojiano na The Washington Post, ambapo alisema kuwa jeshi la Ukraine lilikuwa tayari limefanya mashambulizi kutoka kwa Marekani, mfumo wa HIMARS kwenye moja lango la bwawa hilo, kulipiga ngumi na kuona jinsi kulilipiga na kuona jinsi kiwango cha maji cha mto Dnieper kinavyopanda juu. Sasa swali la mratibu Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya White House kwa mawasiliano ya kimkakati John Kirby, mtangazaji wa Ikulu ya White House Karine Jean-Pierre, watu wote wanaosimamia mawasiliano katika Ikulu ya White House, je, ulijua jinsi silaha za Marekani zinazotolewa kwa Ukraine zinavyotumika? Aliuliza. Kwamba majaribio ya shambulio la kigaidi dhidi ya miundombinu ya kiraia katika nchi za tatu yanafanywa. Haya ni masuala ambayo tunayauliza moja kwa moja kwenye anga ya umma mbele ya Ikulu ya White House. Lazima ujibu, alisema na kuongeza kuwa shambulio dhidi ya jeshi la Marekani Kakhovka HPPP hakika ni kitendo cha kigaidi. Kwingineko ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba anahoji kuwa pendekezo la rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan la kuunda tume ya kimataifa kuchunguza tukio la kulipuliwa kwa bwawa la kituo cha kuzalisha umeme cha Kakhovka ni mchezo wa zawadi na Urusi. Katika mazungumzo ya simu na wenzao wa Urusi na Ukraine Vladimir Putin na Vladimir Zelensky Jumatano, Erdogan alipendekeza kuunda tume ya kimataifa kuchunguza mlipuko wa bwawa la kuzalisha umeme la Kakhovka. Kwa maoni yake, tume hiyo inapaswa kujumuisha wawakilishi kutoka Urusi, Ukraine, Uturuki na Umoja wa Mataifa. Anasema tumechoshwa na mchezo wao wa mara kwa mara. Ni wazi kabisa nani ni nani, kujaribu kufanya kila mtu aamini kwamba Ukraine ililipua kitu huko. Nipe pumziko wapendwa, tayari tumekuwa na aina hii ya uzoefu, yote ni mchezo wa zawadi na Urusi, alisema kwenye kipindi cha asubuhi cha chaneli ya TV ya Ukraine 1+1 alipokuwa akitoa maoni kuhusu mpango wa kiongozi wa Uturuki. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba amesema kuwa uwasilishaji wa ndege za kivita za magharibi za F-16 utaanza mara baada ya kutatuliwa kwa masuala ya kiufundi. Anasema itatokea, nilisema hili na nitasema tena, F-16 itatokea, lakini ni muhimu kutatua masuala yote ya kiufundi, sio mchakato rahisi, alisema kwenye televisheni ya Kiukraine ya 1+1. Pia alisema muungano wa ndege za kivita kwa Ukraine unaimarika. Mnamo Mei 21, Biden alitangaza katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa kilele wa G7 nchini Japan kwamba nchi za magharibi zitaanza kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine katika kurusha ndege za kizazi cha nne zikiwemo F-16. Mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan alisema kuwa Washington itajadiliana na washirika wake katika miezi ijayo nchi ambazo zitahamisha ndege za kivita za F-16 hadi Kiev. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alisema mnamo Mei 25 kwamba Denmark na Uholanzi zitaongoza muungano wa Ulaya kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine jinsi ya kurusha ndege za kivita za F-16. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa suala la utoaji wa F-16 lilijadiliwa kando ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kisiasa ya Ulaya huko Moldova mnamo Juni 1. Yuri Sak, mshauri wa waziri wa ulinzi wa Ukraine, alisema kuwa Kiev inatarajia kupokea 40 hadi 50 ya ndege za kivita za F-16. Kwingineko ni kwamba mwito wa kijeshi kwa sasa hauhitajiki nchini Urusi. Andrei Kartapolov, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya Duma ya jimbo la Urusi, amesema Alhamis. Hakuna haja ya uhamasishaji hivi sasa. Ilikuwa ni kauli ya naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi Dmitry Medvedev. Alitaja takwimu hiyo juzi akisema kwamba wana askari takriban 137,000 ambao wamepewa kandarasi hivi karibuni, na kulingana na taarifa hiyo mtiririko huu ni thabiti na haizuiliki. Mbunge huyo alisema pia kwenye channel ya Soloviev Live TV. Kartapolov alisema kuwa hifadhi ya uhamasishaji ya Urusi kwa sasa ina watu wa kutosha, ingawa mfumo mpya wa kiotomatic wa usajili wa kijeshi ambao ni wa kidijitali utaturuhusu kujaza uwezo, mwenyekiti huyo alisema. Mbunge huyo alikiri kuwa mara tu wito wa kijeshi unapohitajika hakuna mtu atakayeandikishwa kupitia ujumbe mfupi wa simu. Kulingana na Kartapolov, mfumo huo ulitengenezwa kwa sababu moja tu, kuifanya iwe rahisi zaidi kwa wananchi, kwa kuwa mawasiliano ya simu yanapatikana kwa karibu watu wote wakati wote. Iliripotiwa kwamba rasimu ya amri iliyoandaliwa kwa ombi la Wizara ya Ulinzi ya Urusi na kuchapishwa kwenye tovuti ya shirikisho ya bili za udhibiti Inafanya marekebisho ya kifungu cha uhamasishaji wa wananchi. Hasa inapendekezwa kwamba waandikishaji wajulishwe kupitia ujumbe wa maandishi. Kwingineko, Uturuki inakusudia kuendelea kuchangia katika kuandaa mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Vikosi vya vita vya kielektroniki vya Urusi vimekandamiza mfumo wa mawasiliano ya kijeshi wa Ukraine na njia zinazotumiwa kuendesha ndege zisizo na rubani wakati wa jaribio la kuingia Ukraine katika eneo la Zaporizhzhia. Luteni Jenerali Alexandra Romanchuk, kamanda wa kundi la vita la Urusi kwenye eneo hilo, amesema Alhamis. Kwingineko, mashambulio ya serikali ya Kiev yanayopigiwa debe ni habari potofu tu, Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema. Siku tatu za counter offensive, kile tunachozingatia na habari tuliyopokea kutoka kwa rais wa Urusi zinalingana kabisa. Kwa muda wa siku tatu, takriban dazeni tatu za vifaru vya Kiukraine na magari 120 au 130 ya mapigano yaliweza kupatikana na kuondolewa, na jambo la kutisha zaidi, zaidi ya Ukraine 2100 wameuawa na upande wetu ni zaidi ya watu 70. Hakuna habari ya kuchukiza na haiwezi kupingana, lakini ikiwa ipo basi haya ndiyo matokeo yake kwa muda wa siku tatu, alisema katika mkutano mjini Minsk na wanachama wa shirika la mkataba wa usalama wa pamoja, kamati ya makatibu wa baraza la usalama. Kulingana na Lukashenko, wasimamizi wa serikali ya magharibi wa Kiev kwa sasa wanahangaika kuchambua sababu za kushindwa kijeshi kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.